Baada ya Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa kumwagiza mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella kwa kushirikiana na kamanda wa polisi mkoani Arusha Justin Masejo kuhakikisha wanamfikisha katika vyombo vya sheria baba mzazi wa mwanafunzi wa darasa la pili katika kata ya Sokonwani mtaa wa Lolovono jijini Arusha kwa tuhuma za kumlawiti mtoto wake. Mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella amezungumza na vyombo vya habari na kusema kwamba tayari wamekwisha kuanza kulifanyia kazi jambo hilo.
Ndugu wanahabari, kama ambavyo mmekuwa mkifuatilia, lakini mahususi kwa kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, kwa maelekezo yake mahususi kwamba uongozi wa mkoa chini ya mkuu wa mkoa wa Arusha na kamanda wa polisi wa mkoa tufuatilie kwa karibu tuhuma za kijana ambaye takriban wiki mbili zilizopita iligundulika kwamba alikuwa akidhalilishwa na baba yake mzazi. Niseme tu kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu yako wazi na sisi tumeyapokea, na tayari swala hili kama mnavyojua liko mikononi mwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, polisi, na taratibu za mashtaka tayari zimeshachukuliwa. Lakini na mtoto huyu anaendelea na matibabu yaliyoanza siku kadhaa zilizopita. Lakini niseme tu maelekezo ya Waziri Mkuu yako mahususi na sisi tumeyapokea na tunayafanyia kazi, na kama ambavyo Waziri Mkuu ameelekeza, tunazingatia taratibu zote za kisheria na haki za wahusika wote. Lakini baada ya muda si mrefu tutawapa undani wa swala lenyewe. Niwashukuru sana. Mimi niseme hata utoaji wangu wa taarifa hapa ni kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na niseme tu kwamba katika taarifa tutakazowapa muda sio mrefu, kwa kuzingatia sheria, taratibu na miongozo yote na haki za msingi za wahusika wote, basi tutaweza kwenda kwenye undani wa taarifa za tukio hili. Mimi niwaombe wana Arusha kwamba hebu kama jamii tuwajibike. Kumekuwa kukitokea matukio ambayo yanasikitisha, na bahati mbaya ni matukio ambayo yanafanyiwa mtu kwa mtu, ambayo yana changamoto kubwa kwenye kudhibiti. Lazima niwe mkweli. Inapotokea tukio la baba mzazi kumdhalilisha mtoto wake wa kuzaa kwa kumlawiti, hebu ndugu zangu tuwe wa kweli hapa. Vyombo vya ulinzi na usalama na watu wengine wote tunaweza kuona kwa wazi kabisa jinsi ambavyo jamii yetu inateteleka kimaadili, kwa sababu ni jambo ambalo linakuwa gumu sana. Ni mpaka imetokea mtu, na hapa ni washukuru sana wanahabari kwa jinsi ambavyo jambo hili limetokea, pamoja na kwamba linasikitisha, lakini unaona bila vyombo vya habari kuwajibika katika hili, inawezekana tusingelijua na huyu mtoto angeweza hata kufikia kupoteza maisha. Kwa hili ni shukuru, lakini niwaombe wanahabari, hebu katika hiki kilio Mheshimiwa Rais amekizungumzia, Makamu wa Rais amekizungumzia, Waziri Mkuu amekizungumzia, jamii, viongozi wanakizungumzia, kwa pamoja tushirikiane, pamoja na kuzingatia sheria na haki, lakini tukio ambalo wote sisi linatufedhehesha jamii nzima. Kwa hiyo niombe wana Arusha, tunaweza kutegemea vyombo vya ulinzi na usalama, lakini kuna wajibu wa jamii. Na sasa mimi niwaombe viongozi wa dini, viongozi wa kimila, watu tuwajibike kwenye ngazi ya familia zetu na kwenye jamii, kama ambavyo ilikuwa na imekuwa katika maeneo mengi kwenye jamii yetu ya Kitanzania.
Hapa na ripoti kutoka Arusha, naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.